Bwana, mambo vipi? Hope uko poa na upuguri kinoma noma. Bwana mshikaji wangu, karibu tena katika ulimwengu wa teknoloji kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili. Hashtag ya nguvu tunasema tech in Swahili. Bana, last time nilikuwa zangu Instagram na pita pita nikakutana na habari ambayo imewekwa na Clouds Plus katika page yao ya Instagram, Clouds Plus TV, imeandikwa pale Plus TV TZ, page yao ya Instagram. Ile habari, kichwa cha habari kinasema ya kwamba TTCL Halotel zaongoza kuacha kutumiwa. Alafu caption inasomeka ya kwamba kwa mujibu wa mamlaka ya mawasiliano nchini TCRA, line 90,053 za mtandao wa TTCL na line 77,941 za mtandao wa Halotel kati ya mwezi April hadi mwezi Juni mwaka 2022 watumiaji wake wameacha kuzitumia, huku katika kipindi hicho kukiwa na usajili wa laini zingine mpya milioni 1.9 za mitandao mbalimbali. Kwa hiyo hapa ukiangalia, hii ni research ndogo tu ambayo imefanyika. Maana yake ni kwamba kuna watu milioni 1,900,000 ambao wamesajili laini zingine. Ina maana hapa inawezekana ikawa Halotel na TTCL wamepoteza watu wengi sana kuliko hao ambao tumewasikia hapa, kwa maana ya kwamba 90,000 ama 77,000. Sasa nikaangalia hii habari nikasema ni habari ambayo natakiwa nilete katika ulimwengu wa teknoloji kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili, kwa sababu hapa kuna tatizo. Alafu then mimi na wewe tupige story tuangalie tatizo liko wapi. By the way, kama ni mtu ambaye unahitaji kununua kompyuta ama kifaa chochote kile ambacho kinahusiana na masuala ya kompyuta, karibu kwetu. Sisi tunaitwa Epic Computers ambao tunapatikana City Mall. Ukiingia City Mall pale floor namba 2 utaona kuna duka limeandikwa Epic Computers. Hapo ndo utakuwa umefika kwetu. Sisi tuna vitu vingi sana pale. Zipo kompyuta, laptop, zipo desktop, zipo monitors. Unataka monitor ya design yoyote ile, unataka curve, unataka yoyote, unataka kubwa kiasi gani, pale sisi tunazo. Na uzuri ni kwamba ukifika kwetu, kama kitu ambacho unakihitaji hakipo, tunaweza tukaoda kwa ajili yako ndani ya muda mchache tu kile kitu kikakufikia. Karibu sana kwetu. Unaweza ukatembelea website yetu ambayo ni www.epiccomputers.co.tz. Ukiingia humo ndani, hiyo ndo store yetu, utakuta kila kitu ambacho kipo Epic Computers. Instagram page ni Epic Computers. Nenda kwenye Instagram pale utaona kila kitu ambacho kinahusiana na Epic Computer. Ipo namba ya simu pia ambayo ni hiyo hapo, unaweza ukapiga muda wote ule ukasema tu ni kitu gani ambacho unakitaka. Sasa turudi katika jambo letu ili la TTCL na Halotel. Naanza kwanza na TTCL ambapo sitaongea sana kwa sababu ni government issues. Tumeshazoea kwamba TTCL ndio inakuwa iko chini, inakuja inapanda, chini, inapanda, chini, sawa. Lakini mara ya mwisho wakati iko chini ilirudi vizuri sana na slogan ya rudi nyumbani kumenoga. Mimi naomba nimpongeze mtu ambaye alileta ile idea, yani yule marketeer ambaye alikuja na ile issue ya rudi nyumbani kumenoga, alifanya marketing moja nzuri sana. Napiga makofi kwake. Kile ni kitu kimoja kizuri sana. Na kwa nini nyumbani kulinoga? Na kweli tukaamini nyumbani kumenoga na tukarudi, kwa sababu tulikuta kwanza price ya kununua data ni ndogo sana, kununua bando, lakini pia unapata megabyte ama gigabytes za kutosha, na bado speed ilikuwa kubwa sana. Tukasema nyumbani kumenoga, nyumbani tukahamia. Sasa hivi tunaambiwa nyumbani watu 90,000 wameondoka. Tatizo liko wapi? Tatizo lipo sehemu moja. Price ya ile data imeongezeka, sawa, labda huenda ni kodi, lakini mimi nilikuwa nafikiria kwa sababu ni government, labda tungefanyiwa rahisi zaidi kwa sababu ni mtandao wa serikali, yani palikuwa na uwezo mkubwa wa kufanya tupate kwa urahisi zaidi. Lakini sawa, speed nayo iko wapi ya internet? TTCL bana ilirudi. TTCL usiku ilikuwa inapiga mpaka MB 5 per second. Sasa hivi TTCL hakuna tena hiyo speed. Speed iko wapi? Hiki ni kitu cha kwanza ambacho mnataka kufahamu. Lakini pia ukiacha na masuala ya bando, watu kuna vitu ambavyo wanavihitaji. Unajua kupiga simu na kupokea simu, sio kutuma SMS ni swala ambalo ni common, kila mtandao unafanya vizuri katika hiyo sekta. Issue moja tu, T-Pesa. Kupata wakala wa T-Pesa kuweka hela ama kutoa hela ni shida sana. Tatizo liko wapi? We need to know kwamba tatizo liko wapi. You guys mnatakiwa kuelewa kwamba hapa kuna tatizo sehemu, mnatakiwa kurekebisha hii sekta hapa kwa sababu mnapoteza watu wengi sana. TTCL naomba niishie hapo, niende kwa Halotel. Halotel wakati mnakuja mlikuwa na huduma ambazo ni cheap sana. Watu wakasema bwana, mtandao uko vizuri, huduma zake ziko chini sana, watu wakaingia wengi sana na Halotel ikafanya vizuri sana. Katika upande wa internet napiga makofi kwako. Mpaka sasa hivi mko vizuri. Mimi na download sometimes kwa kutumia Halotel inagonga mpaka MB 2 per second, iko fresh. Lakini tatizo liko sehemu hii moja tu. Halotel katika upande wa Halopesa. Halopesa bana inazingua sana. Sometimes unaweza uka cancel transaction zaidi ya mara tatu. Yaani una cancel, unaweka tena kwenye ile sehemu ya mwisho ya kuweka password, Uconfirm pale kama unataka kutoa hela ama kumtumia mtu hela. I say sometimes nahisi labda au trust account yenu haina fund, kunakuwa hakuna hela, mbona yani unaweza ukacancel. Sio kama mtandao unasumbua, hapana, Halopesa inasumbua. Mimi nina ushahidi kabisa, yupo wakala ambaye nishaongea naye akaniambia Halotel nimeacha kutumia kwa sababu hakuna wateja wa Halopesa, lakini pia hakuna huduma nzuri sana katika Halopesa. Sasa hiki ni kitu ambacho kinafanya hawa 77 waondoke. Hiki ni kitu ambacho mnatakiwa kufix katika kupiga, kutuma SMS, data mpo vizuri. Halopesa kuna tatizo. Hiki ni kitu ambacho watu wanakihitaji, watu wanataka urahisi wa kuweza kutuma hela zao na kupokea. Lakini pia marketing yenu ikoje? Mbona matangazo hakuna, hatuoni, hakuna huduma mpya. Vodacom wako pale, Tigo wako pale, Airtel wako pale, ndio tunachukulia kama wao ni magiant, lakini kila siku wanakuja na huduma mpya, kila siku wanabuni vitu vipya, tunaona matangazo everywhere. Halopesa tatizo liko wapi? Ama T-Pesa tatizo liko wapi? TTCL, Halotel tatizo liko wapi? You guys mnatakiwa kufanya vitu kwa ukubwa zaidi. Nadhani mpaka hapo mtakuwa mmenielewa. Lakini hii haimaanishi kwamba hawa wengine nao hawana kasoro ama hawana vitu ambavyo havijakaa sawa. Sasa wewe ambaye unanisikiliza, fanya hivi, hapo kwenye comment chini niandikie tatizo lolote lile ambalo umeliona katika mtandao wako. Sema mimi fulani niko sehemu fulani, natumia mtandao fulani, nimeona tatizo 1 2 3, hili mtandao fulani wananikera sana. Alafu then next time nitakuja sasa na mitandao yote kusema nani ambaye ana matatizo ambayo ni common sana, amezungumziwa na watu wengi sana, lakini pia je, fulani ana tatizo gani ambalo limekuwa likitajwa sana na watu wake. Lengo ni moja tu, kuhakikisha kwamba hao watu mwisho siku wanatuelewa na wanarekebisha hizi huduma, kwa sababu tunawahitaji na wao wanatuhitaji pia. Bana, asante sana kwa kunisikiliza. Hakikisha tayari umesubscribe katika YouTube channel yangu ili kuwa wa kwanza kila siku kupokea notification ya habari kutoka kwangu. Kama unahitaji kompyuta na kitu chochote kile ambacho kinahusiana na masuala ya kompyuta, chimbo ni moja tu, Epic Computer. Behind the camera anaitwa Adam Eli, Director Eli, ametisha kinoma noma. Asante.